Jilsa yetu hii itafungwa na Sheikh Kiza Abubakar Abu Musa Kiza, yupo, atakuja kutufungia jilsa yetu hii. Sheikh Abu Musa kutoka Tabora, Tabora mjini, atatufungia jilsa yetu hii ya leo kwanza kwa nasaha zake kwetu sisi. Jazakallahu khaira wa hafidhahullah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Kwa kujumlisha yale yote ambayo wameyazungumza mashekhe, Allah wahifadhi na ayajalie yale waliotufikishia katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama.
Amen, amen.
Na sisi Allah tujalie uelewa na ufahamu bora na kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyapata. Bila shaka tutakuwa tumefahamu kwamba sisi ni wanaume na tumepewa usimamizi wa wanawake na kuishi nao kwa wema. Tuchukue tahadhari ya kupatwa na dua mbaya ya viongozi wabaya na wasimamizi wabaya walioombewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tujitahidi kuwa viongozi wazuri ambao pia wameombewa dua na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa munasaba huo, mimi nitapenda tu niwakumbushe hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imepokelewa na Imamu Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake, an ummi almu'minina Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa ummi almu'minina, Allah amridhie, mke wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema sami'tu min rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam yaqulu fi baiti hadha, nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika nyumba yangu hii, yani akiwa nyumbani kwangu hapa, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema haya maneno: Allahumma man waliya min amri ummati shay'a, ewe Allah, yeyote ambaye atapewa usimamizi katika umma wangu kwa jambo lolote, fashaqqa alaihim, alafu akawatilia ugumu wale anaowaongoza, wale anaowasimamia, fashquq alayhi, basi na wewe Allah ninakuomba na yeye umtilie ugumu katika mambo yake. Na sisi ni wasimamizi wa wake zetu na watoto wetu na majumba yetu. Kwa hiyo katika yale mambo ambayo yako na wasaa, ima kwa munasaba wa sheria ya dini, ima kwa urfu ya mazingira tunayoishi nayo katika miji yetu, tukawatilia ugumu, basi tuelewe kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye ametuombea dua kwamba Allah tabaraka wa taala naye atutilie sisi ugumu. Na nyie mnajua kutiliwa ugumu na Allah kuna enea zaidi kuliko ule ugumu ambao wewe utautia katika familia yako. Na kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, waman waliya min amri ummati shay'a, na yule mtu ambaye atasimamia katika umma wangu kitu chochote, akiwa ni kiongozi wa kitu hicho au jambo hilo, farafaqa bihim, alafu akawafanyia upole, akawa ni kiongozi mpole, anaendesha mambo yake vizuri kwa kuzingatia hali za wale anaowaongoza na kuwasimamia, farfuq bihi, basi Allah nakuomba na yeye pia mfanyie upole katika mambo yake. Tujitahidi kuwa ni wanaume bora ambao tuna mapenzi na wake zetu, lakini pia tuna usimamizi bora katika familia zetu, na pia tuna upole katika amri zetu ambazo hazifungamani katika yale mambo ambayo yanahitajia usimamizi wenye nguvu, kama vile katika mambo ya maasiya na munkarati za kifamilia lazima mtu awe mkali, lakini kuna mambo yanahitajia wasaa, upole na huruma. Basi tujitahidi kuwa ni wanaume bora wapole ambao Itapelekea kuwa na mapenzi na familia zetu na usimamizi bora katika familia zetu. Allah atulipe kheri katika mkusanyiko huu na ajalie ndoa hizi zilizofanyika leo ziwe ni zenye thamara kubwa na zenye kudumu, na sisi tuliotangulia mwanzo Allah atujalie tuweze kudumu na wake zetu na aturuzuku kizazi kilichokuwa chema. Jazakumullahu khaira.
Naam, jazakallahu khaira Sheikhana Sheikh Abubakar Kiza kwa hitimisho hili. Nadhani kila mmoja amefaidika, na hapa ndiyo mwisho wa nadua zetu hizi baada ya asri ila wakati al-maghrib. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.